Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa qaidil ghurril muhajjalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man ihtada bihadihi wastanna bisunnatihi ila yaumiddin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ashukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wa ulimwengu, na mwisho mwema ni kwa mcha Mungu, kwa wale wanayemcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hapana uadui ila kwa wale wenye kudhulumu nafsi zao. Rehema na amani zimwendee mbora wa viumbe na manabii Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inalize na masahaba wake na Waislamu wataifata sunna za Mtume hadi siku ya mwisho. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kwa sote kuwa miongoni mwao. Ndugu zangu Waislamu, tulianza kuzungumzia katika haki za jamii, tukaanza kuzungumzia haki ya familia, na haki ya familia inatanguliwa na mke na mume, na mke na mume, ili wawe mke na mume kunaanza uchumba. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tukaeleza kwenye darsa la wiki jana Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuwekea sunna ya kuoa na hikma yake. Hikma ya sunna hizo au sunna hiyo ni nyingi tu. Moja katika hikma hiyo tulieleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuturuhusu kuoa ni kutaka tuendelee kupamba ulimwengu na kuujenga ulimwengu kupitia walimwengu wataezaliwa na wataekuwa wengi katika kusambaza maadili katika maisha haya. Pasina walimwengu au pasina binadamu katika maisha hayataonekana maisha ni mazuri, bali mwanadamu hufurahi kwenye maisha anapokuwa na wenza katika maisha. Ndio maana ukijikuta unapita msituni peke yako unakuwa na uoga na unatetemeka kwa sababu hauna amani. Lakini pale unapowaona wenzako binadamu, moyo unatulia. Kwa hivyo walimwengu binadamu kuwepo duniani na kuongezeka ni sababu mojawapo ya kupamba maisha na kuyafanya maisha kuendelea. Na haiwezekani wanadamu wakazaliwa au wakapatikana kwa njia yoyote na sina kuwa njia ya kuoa na kuolewa. Na hii ni dalili kwamba katika Uislamu hakubaliwi mtu kuweza kumzaa mtoto bila kumzaa katika njia hiyo aliyoiweka Allah Subhanahu wa Ta'ala, ima awe ameoa au ameolewa. Kinyume na njia hiyo hakuna njia nyingine. Na zamani kungali vijakazi, awe ni amekwenda na kijakazi wake, ikawa amemzalisha kijakazi wake. Kinyume na hiyo, Mwenyezi Mungu alisema ni kuleta uadui, faman ibtagha waraa dhalika faulaika humul adun, wanaotafuta starehe kinyume na kuoa au kinyume na kutoka na vijakazi, wale wanayefanya hivyo ndio wanaleta uadui. Maana yake mwanamume kuzaa na binti au na mwanamke bila ndoa ni kumtangazia Mwenyezi Mungu uadui, kwa sababu Mwenyezi Mungu amelieleza wazi katika Qur'an, walladhina hum lifurujihim hafidhun illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin faman ibtagha waraa dhalika faulaika humul adun. Katika sifa za waumini ni wale wanahifadhi utu wao, wanajihifadhi, hawaendi kinyume na walivyohalalishiwa na Mwenyezi Mungu, wanahifadhi utupu wao. Walladhina hum lifurujihim hafidhun, hawazitumii Ila kwa wake zao na wale wake kwa waume zao basi, au ma malakat aimanuhum, au wanamume kwa vijakazi wao basi. Ikiwa watatumia kwa njia hizo hawana lawama mbele ya Mwenyezi Mungu, lakini wataitafuta njia nyingine kinyume na hiyo, basi hao ndio wanaoleta uadui kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana hiyo, ndugu zangu, mtu akionekana anazaa mwanamume au mwanamke bila kuoa au kuolewa, faulaika humul adui, hao ndio wenye kuleta uadui kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo katika hikma ya kuruhusiwa ndoa ni kupamba ulimwengu kwa kuzidisha idadi ya walimwengu. Hikma ya pili, raatu rajuli wal mar'a. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituumba, ndugu zangu, katuumba viwili ambavyo vinafaana, viwili ambavyo vinakamilishana, viwili ambavyo haifai kutengana kwenye maisha kwa hali yoyote. Mwenyezi Mungu alisema khalaqa zawjaini dhakara wal untha, aliumba viwili ambavyo ni kiume na kike ambavyo vinavyokuja kukamilishana. Mwanamume akiwa peke yake anahitaji mwanamke, na mwanamke akiwa peke yake anahitaji mwanamume. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema annisau shaqaiqu rijal, wanawake ni dada au ni sehemu ya pili. Shiq ni kipande na shiq ni kipande kingine. Kwa hiyo Mtume akafananisha wanawake na wanamume mfano wa kipande cha gogo la mti ambacho kinakuja kukamilisha mahala penye kipande kingine kilikuwa, ili lile gogo la mti ifanye nini? Likamilike. Ukilipasua katikati ukaleta upande mmoja, utakuwa ni kipande tu, haukamiliki. Kwa hivyo wanawake ni sehemu ya pili kuja kuwakamilisha wanamume kwenye ule upande ulikosekana, na pia wanamume ni sehemu ya kuja kuwakamilisha wanawake kwenye ule upande ulikosekana. Kwa maana hiyo, raha ya maisha ya wanaume na wanawake haiwezi kutimia maadama hapajawa uhusiano baina yao. Yaani huyu uhusiano ambao unaanza kati ya kijana na msichana ni kuja kukamilisha yale raha aliyoipanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa watu hawa kwenye maisha yao ya dunia. Kwa hivyo ndugu zangu, uhuni unayefanywa na ulimwengu leo wa kudai kwamba jinsia moja wanaweza kuwa mme na mke, huyo ni uhuni na upumbavu na ujinga usiokuwa na maana, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala khalaqa zawjaini dhakara wal untha, aliumba viwili ambavyo vinakamilishana, kiume na kike. Haiwezekani kiume tu kikamalizana shida na haiwezekani kike tu kikamalizana shida, lazima iwe vyote viwili. Kwa hivyo katika hikma Mwenyezi Mungu kuruhusu ndoa ni kutaka raha kwenye maisha ipatikane, ima kwa mwanamume atapompata mwingine mwenzie mwanamke, ima kwa mwanamke atapompata mwenzie mwanamume. Hapo ndipo raha itakamilika ya maisha. Ama kwamba atamuoa mwenzie kimaumbile, mwanamume akamuoa mwanamume mwingine, aidha mwanamke akaolewa na mwanamke mwenzake, ile raha aliyoikusudia Allah haiwezi kupatikana kwa njia ya hao wawili wenye kufanana jinsia kukutana pasi moja, eti ni mke na mume. Fa fi zawaj yajidu kullu min az-zawjayn al-unsa bi sahibihi walistirahata ilayhi walisti'anata bihi fi hadhihi al-haya allati la takhlu min mata'iba wa alam. Ndugu zangu, katika kuoa kila mmoja katikati ya mwanamme au mwanamke anapata uns, analiwazika kwa mwenzie, mwenzake anamliwaza na anapumzika kutokana na mwenzake na anapata msaada wa mwenzake Katika haya maisha ambayo hayakosi shida na dhiki, Waislamu, haya maisha yetu ni maisha yamejawa na shida mbalimbali, maumivu mbalimbali. Maadama maumivu na shida ni tabia ya maisha haya, ni vitu vya kawaida kwenye haya maisha. Kumbe kupatikana mke kumliwaza mume, mme kumliwaza mke, ni moja katika njia ya kupunguza ule uzito na ile kasi ya shida na mchoko kwa ndugu yake, kwa mwenzake, ili aweze kuendeleza maisha haya kwa furaha na kuendeleza maisha haya kwa kuburudika kwa sababu ya mwingine, jambo ambalo haliwezi kupatikana akiwa atakuwa ni mwanamume peke yake au mwanamume na mwanamume peke yake, aidha mwanamke peke yake au mwanamke na mwanamke mwenzie, haiwezekani ile raha na ule utulivu kwenye maisha ukapatikana. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu aliwajalia hawa wawili, kila mmoja aje kupoza na kupunguza kasi ya machungu na maumivu na mawazo kwa mwingine wakati watapokuwa pamoja. Fayajidu almar'u man yusharikuhu fiha wa yu'inuhu alaiha, mtu atampata mwenzie ambaye mwenza atashirikiana naye katika haya maisha na amsaidie kwenye haya maisha. Kama yuhisu kullu minhuma anna lahu mawaddata sahibihi kamila wa rahmatuhu mawfuratun fazawju indama yaudu min mashaqi amalihi wa mataibi alhayati dunya yajidu fi baitihi zawja insana unsan wa bahjatan wa ra'atan lidhamirihi wazawjatu ba'da tuminaniha ila zawji alladhi yakda'u lilusuli ala rizqiha wa mata'iha wa mata'i auladiha ta'khudhu nafsaha jaddatan fi idarati shu'uni almanzil wama yatatallabuhu alawladu min inayatin wa ri'aya mimma yuwafiqu tab'aha wa gharaizaha wa ra'ata dhamiriha. Yaqulu Allahu ta'ala wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Anasema kawaida kila mmoja katika hawa wawili, mme au mke, anapata raha, anapata starehe kutoka kwa mwingine, kwa mwenzake. Starehe kawe ukamilifu inakuja kutokana na mtu kuwa na mwenzake, na ndio maana mtu yoyote katika juhudi zake atakimbizana, atajenga nyumba, lakini hatima yoyote lazima amlete mke. Hatima yoyote lazima awe na mke, na mke atakuwa na vitu vyote kwao, lakini hatima yoyote atakwenda kwa mme tu. Kwa nini? Kwa sababu ile raha hatoihisi ila atapokuwa kwa yule mwenzake ambaye anamuhisi ni mwenzie, mke au mume, anampata kama mshirika wake na msaidizi wake kwenye maisha. Kama jinsi anahisi kila mmoja wao mapenzi kwa mwingine na huruma kwa mwingine. Mfano, mume yuko kazini, mchoko mwingi, amechoka na misukosuko ya kazi na mchoko wa kazi, lakini anapokuja nyumbani kwenye mke yuko, anahisi starehe na raha, anapumzika ule mchoko wa kazini, anatulia, anahisi uns, kuliwazika, kufurahi na raha kwenye moyo wake, kwa kuwa mke wake amempokea, amemkuta salama. Na pia mke ambaye ameshinda na kazi nyingi ndani ya nyumba, ashughulike na hiki, ashughulike na kile, amweke mtoto sawa, aongoze hiki, mchoko mwingi ndani ya nyumba, lakini tu anapomuona mume ameingia, ambaye ametoka kwenye mchoko wa kazi ya kumtafutia riziki yake yeye na wanaye, mashallah, mama furaha inamwanza, anaanza upya siku yake.
Mchoko unaisha, anaanza upya siku yake kutokana na kumuona mwenzake amefika nyumbani. Haya yote ndugu zangu ndiyo yanakubaliana na maumbile Mwenyezi Mungu alituumba sisi kuwa nayo, ndiyo yanakubaliana na asili ya sisi binadamu, Allah alivyotutengeneza na kutuweka hisia kama hii ya kila mmoja awe na hisia na mwingine, na pindi atapomuona mwenzake hisia zake zinatulia, mawazo yake yanapoa na anapata raha na starehe kwa jambo kama hilo. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameeleza katika Qur'an, katika suratu Rum, katika aya ya 21, Allah anasema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, katika dalili, katika alama za kumjua Allah Jalla Jalalu, amekuumbieni kutoka katika nafsi yenu wanawake, katika nafsi yenu wanawake, ili mpate kustarehe na kutulia kwao, litaskunu ilaiha, ili muweze kutulia kwao. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, Allah akaweka baina yenu mapenzi na huruma katika maisha ambayo yatakuwa ni maisha ya starehe na raha, yatajawa na mapenzi, yatajawa na huruma. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hikma ya pili ya Mwenyezi Mungu kuturuhusu kuoa ni kutaka raha ya viumbe hawa ipatikane, mwanamume na mwanamke. Raha yao kubwa ni wao pindi wanapofunga ndoa. Ndio raha kubwa ya kiumbe mwanadamu pindi anapooa au anapoolewa. Taib, katika malengo au hikma Mwenyezi Mungu kuturuhusu kuoa, anna al-usrata hiya al-labinatu al-ula fi bina'i al-mujtama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameturuhusu kuoa kwa sababu kuoa ndiyo kuanzisha tofali la kwanza la kujenga familia. Katika kuoa tunajenga familia, na familia ndiyo msingi wa kujenga jamii. Kumbe ni lazima watu waoane ili wajenge familia zao, ili familia ziandae jamii kuwepo. Jamii haiwezi kuwepo hakuna familia zilizojengeka. Familia zinajengwa na wanamume na wanawake. Kwa hivyo ili tufikie kuandaa jamii, tunaandaa familia, kwa sababu familia ndio muundo wa kwanza ambao utatujengea jamii iliyokuwa nzuri, jamii ya Kiislamu, jamii yenye maadili, jamii imesimama sawa sawa. Kitachojenga jamii ni nini? Ni familia zilizokuwa sawa, familia zilizonyooka ndizo zitajalia jamii pia kunyooka. Kumbe familia zikiharibika, jamii pia inaharibika, kwa sababu jamii ni watoto wa familia. Maadama familia zimeharibika, zinaleta pia uharibifu kwenye jamii za watu. Kwa hivyo ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alijalia familia zetu hizi ndiyo ziwe sababu ya sisi kuboresha maisha ya jamii yetu. Pindi familia zitatengamaa, idha saluhat saluha almujtamau, familia zikiwa nzuri, zikisalimika, jamii inakuwa salama. Wa idha fasadat fasada almujtamau, na jamii, familia zikiharibika, familia pia zinaharibika. Ndugu zangu Waislamu, kwa kuwa huyu ambaye kesho atakuwa baba, atakuwa ndiye kiongozi kwenye familia, atakuwa ndio mwenye majukumu fulani. Kwanza ameanza kukua, malezi yake yakamwathiri tayari. Huyu atakayekuwa kwenye familia ndiye anakuwa muhitaji kule kwenye jamii. Jamii haiwezi kuwa na hakuna familia ambazo zimewaandaa watu kama hawa. Kwa hivyo ndugu zangu, katika kuoa ni kuanzisha familia.
ambayo ndiyo msingi wa jamii kuwepo, ndiyo msingi wa jamii kuwepo. Mathalan, tunataka jamii saliha, almujtamau salih, jamii bora, jamii yenye wema. Ni mkusanyiko wa familia 10 ambazo zimewafunza watoto wao kuswali, zimewafunza watoto wao adabu, zimewafunza watoto wao maadili mema, zimewafunza watoto wao yote yale yanaambatana utu na ubinadamu. Hizi familia 10 watoto wao wakikusanyika, wamejenga jamii salih, jamii bora, kwa sababu kila mmoja atakuja kwenye jamii na yale mazuri ambayo tayari ameyapata kwa njia ya familia. Lakini haiwezi kuwepo jamii bora, jamii ya uchamungu, na lihali katika familia 10 labda familia 2 au 3 ndiyo zinajitahidi kiasi fulani kwenye mambo ya dini, mambo ya kumwokopa Allah. Hizo familia 3 4 katika 10 bila shaka zitakuwa hazina nguvu ya mabadiliko. Bila shaka mujtama utakuwa ni fasid, jamii itakuwa mbovu, kwa sababu wengi na pasenti kubwa ya wale wameiunda hiyo jamii si watu wazuri. Hivyo ndugu zangu Waislamu, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa imara na kuheshimisha yale aliyotuwekea na akatupangia katika mlango huyu wa kuoa na mtu kuwa na mwenza katika maisha yake. Katika faida ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizilenga katika kuturuhusu kuoa, anna fi zawaj hifdha al-ansabi min al-ikhtilat. Katika kuoa tunachunga nasaba zetu zisiingiliwe na mchanganyiko. Tunachunga nasaba zetu zisiingiliwe na mchanganyiko, bimaana kila mtu ajulikane ubabu wake na ubibi wake na kwenye anatoka, bila kuingia mtu mwingine katikati ambaye atakuja kuharibu uhusiano wa mtu na ndugu yake. Kwa hivyo ikawa kuoa inawafanya wale watoto wote watazaliwa wanasibishwe kwa yule muoaji, ahisi wale ni watoto wake, na ule muolewaji ahisi wale ni watoto wake. Lakini tukiacha mlango wazi, bila shaka patakuwa ufisadi. Atakuja mtu kujinasibu kwa mtoto si wake, na mtoto akajinasibu kwa baba si wake. Matokeo nasaba zitaharibika, zitachangana, uhusiano utakuwa mbaya kwenye maisha yetu. Ndio maana ni lazima watu waoe ili kila mtu afuatilie nasaba yake na ukoo wake, kule unakoanzia na kule unakoishia. Hii ni moja katika hikma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea, hikma ya kulinda utu wetu na kulinda nasaba zetu kuharibika, aidha kuchafuka kwa kuingiliwa na watu wengine wasiokuwa husika katika familia hiyo. Na hilo ndugu zangu linatokea pindi watu wamemsahau Allah, pindi watu wamekaidika, pindi watu wameacha maadili yao njema ya Uislamu, ikafikia waanze kutembea mzuri kinyume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hayo ndugu zangu ni baadhi ya malengo ambayo Muislamu anayatazama kwa minajili ya kufikia kwenye lengo lake la kuoa, kuimarisha ulimwengu na kupamba dunia kwa idadi ya kuzidi miongoni mwa walimwengu, kujenga raha ya maisha baina ya viumbe wanamume na wanawake. Familia ndiyo chanzo cha ujamii. Kumbe kuoa ni kuanzisha familia ambayo ndiyo sababu ya jamii kupatikana. Nne, kuhifadhi nasaba na utu kutoharibika kutokana na watu kuwa mbalimbali au kuingiliana kwa sura ambayo Mwenyezi Mungu ameikataza.
Haya ndugu zangu, ni baadhi ya hikma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitupangia katika sisi kwenda kuoa katika maisha yetu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kujinasibisha mtoto kwa mtu, nisbatul insani ila abii, ili mtu anasibike kwa baba yake. Huyu ananasibika na mtu fulani, ni mtoto wa fulani. La takunu illa bizawaj, kunasibika hakuwepo ila kwa njia ya kuoa. Wa illa saat ahwaluhum wa sha'at alfahisha fi muhitihim, na kama watu wataanza kuwaita watoto waliozaliwa bila wao kuoa mama zao, watu wakaanza kusema mwanangu huyu, na mwanamke hakuolewa akaanza kuwaita watoto wanangu hawa, watu wakaanza kupeana majina ya kuwaita wazazi kwa majina yao kama wazazi, na lihali hawakuzaa watoto hao kwa njia ya ndoa, lakini mtu tu ametembea akampata mtoto basi na akamnasibisha kwake. Ilo ndugu zangu Waislamu, likianza kupatikana, watu wakaanza kujinasibisha kwa watoto ambao hawakuwaoa wa mama zao, ikiwa itakuwa hali ni kama hiyo, basi jamii inaharibika, jamii inaharibika. Yaani kijana anafurahia kumzaa mtoto bila ndoa, basi jamii imeharibika, haitokuwa na maana, utu unapotea, heshima inaondoka katika maisha ya watu. Leo ndugu zangu Waislamu, familia za watu wako tayari kusimamisha kikao, kuandaa kikao cha familia na majirani na marafiki kwa kusherekea, kufurahia mtoto aliozaliwa na kijana wao bila ndoa. Hawa ni aibu, wanaona ni kitu cha kawaida. Peke yake imebaki aibu kwa binti. Binti akizaa bila kufunga ndoa ndiye anaonekana amefanya jambo baya, watu ndani ya jamii wanamsema, wakumkejeli wanamkejeli. Lakini kijana anapokuwa amezaa watoto bila ndoa, hata kufichama hafichami, lakini wakati mwingine anahisi fahari na jamii inaona hilo jambo la kawaida. Huo ni ufisadi na ni uharibifu na ni balaa ambayo inatokea kwa umma pindi watu wataanza kufurahishwa na watoto waliowazaa bila kufunga na ndoa na mama zao. Naam, kisha pindi kuoa, walamma kana zawaju asasa binaiha nara sharia alhakima yushari'u zawaja wa yahuthu alayhi linash'ati alusrati qawiyatan muhafidhatan bima yaqiha wa yahfadhuha fabizawaj yansha'u alawladu kullun minhum fi ahdani abawayhi wa yanmu fi dhilli usratihi wa yadhallu kadhalika hatta yablugha ashuddahu wa yajidu man yalja'u ilayhi 'inda alhajati washidda fakhurun bintisabihi liusratihi Allati anjabatuhu laysa mushrikan la yu'rafu lahu aban wala ahlan wa laysa alatan ala almujtama alladhi yadhiqu kullu minhuma bil akhar. Ndugu zangu, anasema mtoto, maisha ya familia hayawezi kuwa salama maadama hakuna ndoa baina ya watu ili wazaane kwa msingi wa ndoa. Pale ndoa imekuwa ni moja katika misingi ya kujenga familia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka sheria watu kuoana ili wajenge familia zao, waanzishe familia zenye nguvu, zenye kulinda haki ya Allah, zenye kujihimiza yale yatazilinda familia hizo na kuzihifadhi. Fabizawaj, kwa njia ya kuoa, ndugu zangu, watoto wanakuwa vizuri kwa sababu wanajivunia baba na mama ni wazazi wao moja kwa moja, tena kwa njia Mwenyezi Mungu aliruhusu. Watoto wanakuwa huku wakidekeshwa na wazazi wote wawili, tofauti na kumzaa mtoto barabarani tu hivyo, anakuwa kwa mama hamuoni baba, na akipelekwa kwa baba hamuoni mama, basi maisha yake yanakuwa ni usumbufu. Allah alijalia wazazi wawili wawe pamoja, ili mtoto akikua awaone wazazi wote wawili kwa pamoja. Na hili ndugu zangu haliwezi kutimia maadama kuoa hakujawepo baina ya umma na baina ya watu. Hivyo hivyo pia ndugu zangu Waislamu, mtoto anakuwa na shida ya wazazi, anakuwa na kuwatamani wazazi, anajisikia kuwahitaji wazazi kwa hali na mali. Akiwa na mama tu atalia amuone baba, na akiwa na baba atalia amuone mama. Kumbe Waislamu, hilo haliwezi kutimia au kuwa pamoja maadama ndoa haijawepo baina ya watu kama hao. Mtu anaishi ni mwenye fahari maadama anajinasibisha kwa familia yake. Yaishu linsanu fakhur, mtu anaishi ni mwenye fahari bintisabihi liusratihi, pale anajinasibisha kwa familia yake. Mimi ni mtoto wa fulani bin fulani bin fulani. Maadama ni mtoto huyo, bila shaka anafaharika, lakini kama sio nasaba yake anaokopa kusema. Mama amemzaa mtoto huyu aishi pamoja na familia yake, laisa musharradan. Mama hakuzaa mtoto aishi katika maisha ya kukimbizwa na kufukuzwa. La yaarifu lahu aban, hamjui baba, wala ahlan, wala hajui ndugu, wala hana familia ya kumsukuma na kumsaidia. Ndio maana familia ikawa ni msingi sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema ndani ya Qur'ani katika Suratul Ahzab aya 5, ud'uuhum liabaihim huwa aqsatu inda Allah. Ud'uuhum liabaihim huwa aqsatu inda Allah. Hawa watumwa ambao hamjui yani Mwenyezi Mungu amejalia mkawatawalia, mkawa viongozi wao, mkawa nao, Basi msiwaiti kama ni watoto wenu. Hapo mwanzo palikuwa tabani, mtu anamuita mtumwa wake mwanangu. Hilo Mwenyezi Mungu akaliharamisha, akasema waiteni kwa majina ya wazazi wao, wanasibisheni kwa wazazi wao, huwa aksatu inda Allah, hilo ndio uadilifu kwa Allah. Msiwaiti majina yenu nyie na nyie hamkuwazaa. Ikawa dalili kwamba mtu kujinasibisha kwa familia yake ni moja katika mambo mazuri tena makubwa tena yenye ujira mkubwa mbele ya Allah. Na kinyume yake mtu akajua hii sio nasaba yangu, lakini akaendelea kujinasibisha kwenye hiyo nasaba, basi huyu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwahidi kwamba ni mmoja katika wale wenye kukufuru neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika neema za Allah ni kukujalia uwe na nasaba, kisha unaikataa, unajinasibisha nasaba nyingine. Ni aina ya ukafiri wa kupinga neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumbe azawaju nidhamun ilahiyun, kuoa ni program ya Mwenyezi Mungu. Leo watu wanaona kila mtu akifikia umri fulani analazimika kwenda kuoa, vile vile kula, vile vile kusinzia. Haya ni mahitaji ya maisha. Allah alipandikiza kwa kiumbe mwanadamu. Hatopatikana yoyote ambaye ni mwanadamu akasalimika na hali hiyo, ila yule aliyeumwa na anakuwa na kasoro kwenye hali yake ya mwili, ya maumbile yake, anakuwa na kasoro. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale ambapo alipohisi au alipoona kwamba jambo hili ni jambo linatufaa sisi binadamu, akaliweka sheria watu waoane, bali aliliweka sheria fi adhrafi waktin, wakati mzito ambapo hakuna mzazi anayezaa ila mmoja peke yake. Mzazi mmoja ndo anazaa watoto wawili, wa kiume na wa kike, kisha mimba nyingine anazaa wa kiume na wa kike. Hao ni dada, wamezaliwa pamoja, lakini kwa sababu Allah alihisi, alijua hali aliyotuumba kwayo na mahitaji aliyoweka kwa mwanadamu ya kuhitaji mwingine, akaijalia Allah hiyo sheria ifanye kazi wakati huyo, na mzazi ni mmoja tu anayezaa, anamzaa mwanaume na anamzaa mwanamke. Allah akasema hivyo hivyo waoane. Wakaoana. Kabili akamwoa dada aliyezaliwa na Habil, Habil akamwoa dada aliyozaliwa na Kabil. Sheria ya Mwenyezi Mungu, ambapo ilikuwa ni kwenye wakati wa mzito, mtu analazimika kumwoa mtu ambaye amenyonya naye, amekaa naye tumbo moja. Allah akaruhusu hilo. Mwanzo huko wa ulimwengu watu binadamu wanaishi, ikawa hivyo. Kumbe hili ni jambo Mwenyezi Mungu aliliweka ambalo ni la kimaumbile. Ndio maana siku ile Mtume aliwasikia watu walikuja kwake wakaanza kuuliza uliza ibada za Mtume, kisha baadaye wakaona acha wao waongeze zaidi ya yale wamesikia kwa Mtume. Mmoja wake akasema, mimi nitasali maisha mazima, wala sintoamka wala sintofanya jambo lolote usiku mzima, sintolala. Mwingine akasema tafunga mwaka umri wangu wote wala sintokula mchana. Mwingine akasema mimi sintooa, nitajizuia kuoa, nibaki kwenye ibada. Mtume akamwambia, nyie ndo mlisema haya na haya, sikilizeni, mimi namuogopa Mwenyezi Mungu kuliko nyie na ninamcha Mwenyezi Mungu kuliko nyie, lakini ninaoa wanawake na ninasali na ninalala na ninakufunga na ninakula siku zingine mchana. Yote atayetoka kwenye suna yangu haiko pamoja na mimi. Kwa hivyo Waislamu, ili ilikuwa inaonyesha uzito na umuhimu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia sisi binadamu kuwa na mahitaji kwa wengine, kwa wenzetu, mpaka yafikie kufikia daraja ya kufunga ndoa.
Kwa hivyo tumesema kuoa ni nidhamun ilahiyun, ni programu ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndo ameipanga. Sharahu Allahu li khairi almujtama'i alinsani, Mwenyezi Mungu ameweka hilo jambo ili jamii ya kibinadamu iendelee kuwa na kheri, wa saadati afradihi, na raia na watu kwenye jamii ya Kiislamu wawe na raha, fi iqamati daimi lusrati, wajenge familia zao ala akmal wa abda'i nidham, kwenye ukamilifu na kwenye nidhamu iliyokuwa bora zaidi. Wa idha daa alba'du anna az-zawaja qad yakunu masdaran lilkhusumati washiqaq wa tabaduli alkaidi walidrar, falaysa maana hadha anna az-zawaja nidhamun ghayru salih wa innama mansha'uhu isaatu al-azwaj wa innama mansha'u isaati al-azwaj isti'malu hadha an-nidhami wa adamu sayrihim ala sunani ad-din fakanat az-zawjiyya masdara shiqaqihim. Anasema vizuri Sheikh, kuna baadhi ya watu kule Ulaya wana utaratibu wa kutooa. Hata Afrika wako haowi. Hoja mambo ya ndoa ni magomvi. Ukioa mwanamke anakuletea vurugu, unakosa amani. Mimi sitaki, badala ya kuingia mwayo bora nibaki peke yangu. Mtu akija na madai kama haya kwamba kuoa ni sababu ya kuleta baadhi ya magomvi na mizozo na tofauti mbalimbali na watu kuanza kuwekeana beef na kuwekeana manongo kwenye maisha, kwa nini sasa tufanye hayo? Bora tuache kuoa. Jawabu ni kwamba haya anayosema wale sio ndo maana kwamba kuoa kote alikoweka Mwenyezi Mungu hakuna faida, eti kwa sababu kuna Juma na Hasani au kuna Juma na Fatima watagomba kwenye ndoa yao, kuna Hasani na Mariam watakuwa na ugomvi, kumbe tuseme ndoa hii ni sababu ya kuleta ugomvi. La, hapana. Ndoa sababu yake sio magomvi au haikuwekwa kwa ajili ya magomvi ya watu, lakini ikiwa patakuwa ugomvi baina ya mme na baina ya mke, sababu yake ni kuwa wametumia nidhamu ya Mwenyezi Mungu hii matumizi mabaya. Hii nidhamu ya kuoa wameitumia matumizi mabaya, ndio maana imewafikisha kwenye natija mbaya. Lakini wakiitumia kwenye matumizi mazuri itawafikisha kwenye natija nzuri. Kijana anapochagua mchumba vibaya akamuoa mchumba asiyefaa kuolewa, binti anapochagua mchumba vibaya akaolewa na kijana asiyefaa kumuoa, hii ni kulimbikiza magomvi baina yao. Ingawa leo watafurahi, lakini hawa kesho, kesho kutwa mizozo na vurugu zitatanda baina yao. Kwa nini? Asau istimala hadha nidham, walitumia hii nidhamu ya Allah ya kuwafanya watu waishi pamoja, wao waliitumia kwa makosa, ndio maana ikawaletea natija mbaya ya ugomvi, ya mzozo, ya mtengano, ya tofauti baina yao. Lakini kama waliitafuta ile nidhamu ya Allah wakaitumia kwa matumizi yake mazuri, kijana akawa makini katika kumtafuta mwenza wa watoto wake, na dada akawa makini kwa kumtafuta baba wa wanaye, akampata yule ambaye kweli ndiye ameambiwa na sheria yake. Wallahi, bila shaka maisha ya hawa watu hayawezi kuwa mabaya. Ndo pale Mtume alaihi salatu wassalamu Alisema, idha jaakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu wa illa taf'alu takun fitnatun fil ard wa fasadun arid. Wakikujilieni watu ambao mmeridhia dini yao, wakaja kupisha hodi kwenu nyumbani, kutafuta uchumba kwenu, mkawatazama dini yao inaridhisha. Muradi wa dini ni itikadi. Itikadi zao hapa ni salama, ana itikadi nzuri, sio mwenye itikadi potofu. Wewe ukamkubalia tu kwa sababu ya mfuko wake, anakuja kumwoa binti yako na yeye ana itikadi mbovu, wewe ukakubali tu. La, haujaridhia dini yake. Man tardauna dinahu, yule mnaridhia dini yake ni itikadi nzuri, ana itikadi salama, hana unafiki rohoni, anadumisha swala. Kisha mnaridhia tabia yake, tabia yake ni nzuri, hanyang'anyi vitu vya watu, hana ripoti mbaya mjini ya kupora vitu vya watu, ya kuwadhulumu wengine, hana hiyo. Wa riwaya nyingine ikaja wa amanatahu, na uaminifu wake, amepewa vya watu akavilinda. Fazawiju, huyo mwozeni, hata kama uwezo wake wa kipato ni mdogo, muozeni. Kwa nini mkikata kumwoza? Pana nini? Mkikataa kumwoza, Mtume asema, basi mmefungua fil ardhi, duniani fitna kubwa na uharibifu mkubwa. Bimaana mkiacha kumwoza huyu anayefaa, mtamuoza mwingine mwenye tabia mbaya, mwenye sifa chafu, mwenye maadili mbovu, ataanza kufanya uharibifu na kumharibia huyu dada maisha yake. Ndio fitna hiyo duniani. Familia zitaanza kuchukiana, na huyu binti atajikuta siku moja amemkimbia huyu baba na watoto, hana cha kufuatilia wale watoto, na ule baba maadamu ndio tabia yake mbovu, hatajali watoto, watoto watakuwa kwa dhiki na watakosa malezi, uharibifu mkubwa utatokea. Kumbe Waislamu wale ambao wanaedai kwamba kuoa na kuolewa ni kuufungua mlango wa makelele katika nyumba na mizozo katika familia na kutoelewana, wale wanaedai hayo, jibu lao ni kwamba wale wanayetokewa na mizozo hiyo, hii nidhamu Mwenyezi Mungu alishatuwekea ya kuoa, hawakuitumia vizuri. Huyu utaratibu Mwenyezi Mungu alituwekea wa mtu kuwa na mwenzake katika maisha. Tayib, baada ya kuelezea hikma ambazo sheria imeziweka katika kutafuta vijana kuoa na kujihimiza sana na jambo hilo, sifatu zauja, tunakuja kuwaelezana yale ambayo inabidi mme na mke wayafahamu, au kijana mchumbiaji na binti mtarajiwa katika ndoa inabidi wayaelewe au wawe nayo katika sifa. Bimaana unapotaka kwenda kuoa, we kijana, anatakiwa yule binti unayemuoa awe na sifa gani? Au yule binti anapojiliwa na ujumbe kwao, ni kijana gani anatakiwa yeye amkubali? Tunaanza na sifatu zauja, sifa za mke mtarajiwa. Yaani wewe unakwenda kumtafuta mke mtarajiwa. Azaujatu ahamu arkani lusra, mke ndio nguzo kubwa ya familia kati ya baba na mama na watoto. Wahiya almunjibatu lilaulad, yeye ndiye mwenye kuwazaa watoto, anayefyatua watoto.
Wa anha yarithuna kathiran min almazaya wasifat wataqalid waladat awalan biawal, na kutoka kwa mama, hawa watoto ambao wamezaliwa ndio wanarithi sana maadili nyingi na sifa nyingi na tabia nyingi na desturi nyingi, mwanzo kabla ya mtu yoyote. Wanayeanza kuchukua kwake ni mama, kwa sababu pale mtoto amezaliwa, mama akakaa anamnyonyesha, anajenga uhusiano wa moja kwa moja kwa yule mtoto, ingawa kwamba ile damu ya ule kijana ule mtoto amezaliwa sio damu ya ule mama. Damu ile ambaye anayo yule mtoto ni damu ya ule baba alimzaa, kwa sababu ni sehemu ya mwili wa ule baba ndiye ilikwenda kujijenga kwenye sehemu ya tumbo la mama, kisha mtoto akazaliwa. Kwa hivyo mtoto anazaliwa ni damu ya ule baba, lakini aona maajabu, maadili, tabia, hisia, kila kitu ule mtoto anaanza kukipata ni cha mama kabla ya mtu yoyote, kupitia maziwa ambayo ananyonya kwa mama yake, kupitia ukaribu ambaye anao kwa mama, kupitia kukaa mikononi mwa mama kwa muda wake wote kabla ya mawasiliano yake na binadamu mwingine yoyote huyo. Mama ndio namba moja, anaanzia kumfungulia huyu mtoto pazia ya maisha haya ya dunia, namna atakabiliana nayo kutokana na yale anayapata kwa mama. Lidhali, kwa sababu hiyo, haddat shari'atu lislamiyatu ala an yakuna ikhtiyara az-zawjati qaiman ala asasi ad-dini wal khuluq. Ndo maana sheria ya Uislamu imehimiza vikali sana chaguo la kijana kuoa, msingi wa chaguo hilo iwe ni dini na tabia njema. Usipelekeshwi na anasa nyingine yoyote ambaye umeisikia kwa huyu mwanamke ikakupelekea kutamani umuoe bila kuwa kwanza umeangalia huyu upande wa dini yake, tabia yake, dini ya asili ya kwenye ametoka, tabia ya asili ya kwenye ametoka. Chunguza hicho kitu, kwa sababu wewe unamtafuta yule atayekuja kukuundia wanao. Unataka aje waunde aje? Atawaunda sawa na jinsi alivyo. Ukimleta huyu nani huyu anazoweza wacheza mpira huyu nani entraîneur, kocha, ukamleta kocha ambaye ni mdhaifu, ukataka aunde timu, unadhani ataiunda timu yenye kutisha na yenye haiba, inatishia watu umahiri wao, wakati kocha ni tabani? Haiwezekani. Lazima yule kwanza awe kwenye daraja ya hali ya juu ya ufundi na utaratibu, kisha ndio umlete aanze kuwaunda vijana kwenye ule ujuzi na umahiri wake. Na we leo unamwandaa kocha ambaye anakuja kesho akochee wanao, awaongoze, awaelekeze, awaweke kwenye mstari, kisha baba wewe uje ukomaze pale kwenye mama ameshaweka msingi. Utamchukua tu mtu ni mtu tu? La, lazima utazame msingi ambao unautazama au unauchukua huwe ni msingi imara, msingi wa dini na tabia. Yaqulu alayhi salatu wassalam, Mtume alayhi salatu wassalam ameeleza kwenye hadithi, anasema sallallahu alayhi wasallam, ala ukhbirukum bikhairin ma yaknizu almar'a bikhairi ma yaknizu, ala ukhbirukum bikhairi ma yuknaz, ala ukhbirukum bikhairi ma yaknizu almar'u. Tayib, almar'atu salihah idha nadhara ilayha sarrathu wa idha ghaba anha hafidhathu wa idha amaraha ata'atuhu. Mtume alayhi salatu wassalam anasema, mnataka nikwambieni, mnataka nikwambieni hazina bora mtu amelimbikiza? Ala ukhbirukum bikhairi ma yaknizu almar'u, mnataka nikuelezeni kitu bora kabisa ambacho mtu amelimbikiza ndani ya nyumba yake? Almar'atu saliha, ni mke mwema, ni mke mwema. Idha nadhara ilaiha sarrathu, ambaye ukimwona ukamtazama anakufurahisha, anakufurahisha kwa tabia zake, anakufurahisha kwa majibu yake, anakufurahisha kwa mwenendo wake, anakufurahisha kwa maadili yake. Wa idha amaraha ataatuhu, akimwamrisha nataka ufanye jambo fulani, analitekeleza, analitii bila kukaidika. Wa idha ghaba anha hafidhathu, atapokuwa mume hayupo, basi mke huyo mke anabaki anamuhifadhi mume wake kuto kuwepo kwake. Maana yake kumuhifadhi mume yani ni kuto thamini yeyote yule mwanamume eti kwa sababu mume wake hayupo. Anabaki anamthamini mume wake hata kama hayuko pamoja naye, anamthamini mume wake hata kama hayuko pamoja naye. Mtu asema hadha khairu ma yaknizu almar, hiki ndicho kipaji kikubwa bora mtu analimbikiza. Ukitaka ulimbikize mali ya thamani, kuwa na mke kama huyu ndani, kuwa na mke kama huyu ndani, uko kwenye raha, una zawadi au una kitu kikubwa cha thamani ndani ya nyumba yako. Adhan ambaye sheria imehimiza apewe kipaumbele cha kuolewa na atazamwe kabla ya mwingine katika kuchaguliwa kwenye suala la ndoa. Imesema kwamba Mtume alayhi salatu wassalamu amesema mwanamke mwema ndiye hazina kubwa anayo mtu ndani. Hazina kubwa unayo ni kuwa na mke mwema. Kwenye hadithi nyingine mashuhuri ambayo Mtume alayhi salatu wassalamu anaeleza sababu au vitu ambavyo vinawapelekea wanamume wengi kuchagua wanawake kwa kuwaoa, akasema Mtume, tunkahu lmar'atu liarba'in limaliha walihasabiha walijamaliha walidiniha. Huolewa mwanamke kwa mambo mane. Huolewa mwanamke kwa mambo mane. Hapa sio kwamba Mtume ameamrisha oweni wanawake. Baadhi ya watu wanakosea hii hadithi, wanasema Mtume ametuonesha tuoe kwa ajili ya Mtume anaeleza matokeo ya wanamume wengi katika kuchagua. Hii ni jumla khabaria, ni maelezo Mtume kwa anatoa ya namna gisi watu wengi wanaamua kuoa.
Na kawaida khitabu shari, mafunzo ya kuamrisha ya sheria yanakuja kwenye jumla inshaia, kwenye jumla za kuomba, za kupendekeza, za kuhimiza, za kulazimisha. Fanyeni kwa kupendekeza, kwa kuomba, kwa kulazimisha. Ama hapa ni maelezo Mtume anafanya akionyesha hali na mazoea ya watu wengi. Tunkahul mar'atu li arba'in, kimazoea mwanamke anaolewa kwa moja ya mambo mane, kwa watu wengi wanavyochagua. Yapi ya Rasulullah? Akasema limaliha, kwa ajili ya mali yake, walihasabiha, na kwa ajili ya familia yake kubwa. Kwa hivyo mtu anapenda kwenda kuoa, kumuoajwa na familia kubwa. Walijamaliha, na kwa ajili ya mali yake. Walidiniha, na kuna watu wanachagua dini ya mwanamke. Kwa hivyo vigezo vingapi? Vine, ambavyo ndivyo vinawapelekea watu kuchagua mchumba wanayemtaka kwa misingi hiyo. Mpaka hapa hadithi ilikuwa inaelezea ada ya wanamume wengi katika kuoa. Sasa yanakuja mapendekezo ya sheria, ni talab, maombi ya sheria. Baada ya Mtume kueleza mazoea ya hili jambo, akasema fadhfar bidhati dini taribat yadak, wewe unayesikiliza maneno ya Mtume, bahatikiwa umchague yule mwenye dini. Wewe unayesikia mafunzo haya ya Mtume, bahatikiwa kumchagua mwenye dini. Ikiwa utazubaa, maana yake utazubaa, ukawa umeghafilika, ukachagua chaguo lingine lisiokuwa hilo, taribati yadak, mikono yako imegusa udongo, mikono yako imegusa udongo. Ni msemo wa lugha ya Kiarabu wa mtu mwenye amekosa kitu chochote mahala ambapo alikuwa anastahili kupata, wanasema fulanu ntaribat yadahu, mikono yake haikuna cha imeshika, imeshika udongo tu, hana chochote. Wengine wamekwenda wanashika, yeye ameshika udongo. Maana yake ukimwoa mwanamke kwa sababu ya kujivunia familia yake, taribati yadaka, haukushika chochote, ni kama umetoka hauna kitu, umeshika mikono, mikono yako imeshika udongo, imeshika patupu kwa Kiswahili. Ukimwoa mwanamke kwa sababu ya mali yake, taribati yadak. Ukimwoa mwanamke kwa sababu ya jamali, ya uzuri wake, taribati yadak, mikono yako imeshika patupu, haikushika chochote. Ndio maana Mtume akasema fadhfar bidhati din. Adhafar huwa alfawzu bishay alladhi law lam tahsul alayhi lakunta khasiran. Adhafar ni mtu anapata kitu ambacho kama hangekipata angekuwa amehomba, angekuwa amehomba. Kwa Mtume asema bahatikiwa wewe umchague yule mwenye dini. Ikiwa utamkosa ukamshika mwingine, basi haukushika kitu. Ndio maneno ya Mtume. Umeshika patupu, mikono yako hakuna cha imeshika, imeshika udongo. Haya maneno Waislamu yana hikma kubwa sana, yana hikma kubwa sana. Yoyote yule atayeoa mwanamke kwa kujivunia ana familia kubwa, imekuja katika baadhi ya athar kwamba la tazawwaju nisaa lihusnihin, msiwaoe wanawake kwa uzuri wao, faasa husnuhunna an yurdihin, inawezekana uzuri wao ndio ukawafanya wazuzuke, wawe juu yenu. Sawa. Wala tazawajuhunna liamwalihin, na msiwaoe kwa mali zao, faasa amwaluhunna an tutghiyahun, mali zao zinaweza zikawafanya wakawapandeni juu ya vichwa.
Walakin tazawajuhunna ala din, waoeni kwa ajili ya dini zao, kwa ajili ya uchamungu wao. Yakikusanyika yote matatu pamoja na dini, oh, ahlan wa sahlan, kheri kubwa. Mwanamke mwenye dini, mwenye tabia njema, mashallah, na familia nzuri, familia kubwa, na mali na uzuri, mashallah. Haijasemekana kwamba mwanamke mwenye utajiri asiolewi. Idha ijtamaat hadhihi thalatha fi wahida au hadhihi al-arba fi wahida, mashallah. Haya maana yakikusanyika kwa umoja, kheri juu ya kheri. Lakini usende unavize mwanamke kumwoa eti kwa sababu umesikia familia yake ni kubwa, umesikia mali yake ni nyingi, umesikia uzuri wake ni unatisha, utakuwa mtumwa barabarani. Maadama ndio ulifata, basi utakuwa hivyo. Kumbe ndugu zangu Waislamu, bali muoe mwanamke kwa sababu ya dini yake. Naam. Wayastahsinu ba'dhu alfuqaha kaunuha dunahu sinnan, kisha mafuqaha wengine wanapendekeza mwanamke awe na miaka midogo kuliko mwanaume. Yaani unapotaka kuoa mwanamke mwenye miaka midogo kwako, sio kuoa mwanamke mkubwa kwako miaka nini, atachoka mbele yako. Na mwanamke ni kioo chako. Sasa akishachoka mbele yako akawa tayari mzee na nini, kumbe awe umri wake miaka yake iwe ni midogo kwako. Si vibaya ukimwoa miaka mingi, hata Mtume alimuoa miaka mingi kwake yeye, lakini wanapendekeza mke awe mdogo kwako ikiwa hakuna haja fulani. Mathalan, unataka kumuoa mwanamke kijana miaka 25 30, mtafuti binti wa miaka 15, 17, 18, hivyo miaka ambayo ni chini yako kidogo hivyo. Kwa nini? Kwa sababu hata kama hakupata uzazi haraka, mategemeo ya kujifungua yapo, kwa kuwa umri wake ungali. Pia wantakuna dunahu hasaban, na ni vizuri ukimpata mwanamke familia yake ni ndogo kuliko familia yako, yani ana familia si pana kama yako, ni vizuri kuliko wewe kuenda kuolewa na kumuoa mwanamke mwenye familia kubwa sana, alafu ukawa familia yako ni ndogo, isije ikakugeukie likawa kwako ni mzigo mkubwa kwa wewe kumuoa mwanamke mwenye familia kubwa kwako. Wayustahsan kaunaha dunahu malan, na wanasema inapendeza pia mwanamke awe kipato chake ni cha chini ya mwanaume. Hii itampa mwanaume yani raha ya kuweza kumdhibiti mke wake. Lakini akiwa na mali kubwa kwa mume, ni vigumu mume kumdhibiti mke kwa sababu ya hali kama hiyo. Naam. Ikiwa atakuwa yeye ndio kipato chake ni kikubwa, tankadu lahu, atakuwa mwenye kumdhibiti, wala tatarafau alaihi, na hawezi kujinyanyua akawa juu ya mume wake. Wayustahsan an takuna dunahu khuluqan wa adaban wa wari'an wa jamalan. Hivyo hivyo pia, yani ni vizuri kwenye uchamungu mume awe yuko juu kidogo, kwenye mambo ya tabia mume awe yuko juu kidogo, kwa sababu akiwa juu kidogo atamkokota mke wake, mwisho atampandisha, wote wawe sawasawa. Yani mapendekezo, lakini sio lazima.
Yani aionekane mwanamume lazima maneno wameyasema wanavioni katika kitabu cha Hashiyatu Raddi al-Muhtar ala Durri al-Mukhtar cha madhhabu Imam Abi Hanifa, Mwenyezi Mungu amrehemu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ni kuonyesha kwamba ni namna ya kumpata yani mchumba ataikuwa mchumba mzuri. Kisha wakaongeza wakasema, yustahsan pia antakuna bikran, ni vizuri kama hakuna sababu za mwanamume kuchagua mwanamke mkubwa awe bikra, awe mwanamke bado hajaolewa na mwanamume mwingine, au mwanamke ambaye bado hajaolewa na mwanaume mwingine. Unajua kwa nini? Kwa sababu hajajaribu kuwajua wanaume wengine. Unakuwa wewe ndo kila kitu kwake, kipimo chake, hata mjua mwanamume mwingine kwenye maisha isipokuwa wewe ambaye umemuoa. Ama yule mwingine ambaye ameolewa kabla, ameachika au amefiliwa au ukienda kumuoa, anaenda anakupima na yule mume wa zamani, hata kama hakukwambia, lakini anaenda na kompare kila cheki kifanyika, analinganisha ule wa zamani au wewe. Bahati yako nzuri uwe wewe, anakuona kama kuna cheo umemzidi ule wa zamani, lakini akiona tu kwamba wewe ni chini ya ule, hautaheshimika katika maisha abadan, abadan. Kila siku atakuwa yatahinu bizauji alawwal, anamkumbuka ule mume wake wa zamani. Na hapo ndio maana ni vizuri wewe umwanze wa kwako tu, isipokuwa pawe dharura, kama ilivyofikia kwa sahaba mmoja Jabir ibn Abdullah radhiyallahu ta'ala anhu, babake alifariki akaacha watoto 10 wadogo zake. Jabir akaenda, nitawalea watoto, baba ndo amekufa, mama ndo amekufa. Akaona hakuna namna, akaenda akamuoa mwanamke mtu mzima. Mtume akamwambia Jabir, kijana unamuoa mtu mzima? Akamwambia ya Rasulullah, unajua baba amekufa na mama ndio hivyo tena amefariki, na hakuniachia ila watoto 10 unayewajua. Fakhashitu an atiya bi kharqa mithlahun, nimeokopa nisimleti mwenye akili ya juu juu kama wao. Unaona, ndio maana nimemleta mtu kwao, atakuwa kama mama, atanisaidia kuwadhibiti na kuwalea. Unaona, kwa sababu hiyo ni hikma. Kwa kuwa unalenga hivyo, fanya hivyo. Sio kwamba mfano mtu amefiliwa na mke ana watoto na watano, unaenda kuleta mtoto analingana na watoto wako. Wewe unataka kujenga nyumba, unataka kuvunja nyumba, na watoto wako utataka kuwapoteza, kwa sababu unaleta mtu akili yake na wale sawasawa, siku zote itakuwa nyumbani kupigana mafimbo na nini na kelele, na nyumba haitasimama imara, kila siku itakuwa ni fujo. Pakiwa maslaha kama hiyo, sio vibaya mtu kamuoa mtu mzima ambaye ametua akili kwa kusaidia hilo jambo ambalo limetokea kwa sura kama hiyo. Kwa hivyo ni vizuri mtu amuoe mwanamke akingali bikra. Halafu pia ni vizuri mtu amuoe mtu ajnabia anhu, mtu wa mbali na yeye kifamilia, alghariba, sio mtu wa karibu, yani sio mtoto wa baba mdogo au mtoto wa shangazi. Nenda mbali kidogo, kwa sababu ili la kulenda mbali ya familia wakati mwingine linaleta mwili wako kuwa na nguvu na kuchemka sana, kwa sababu ukienda kule kule kwenye familia kuna aina ya damu fulani inakutana na inapelekea mwili wako kijana muoaji hauchemki sana kama jinsi ungelikuwa umemuoa mtu wa pembeni. Lingine ambalo wanapendekeza mafukaha na hasa kwenye madhhabu al-Hanabila, bila umtafute mchumba ambaye hana mama. Wale wenye mama wasiseme sitaki kama wataolea, la. Wakasema ukimchumbia binti ambaye hana mama utapata nafasi mbili rohoni mwake. Nafasi ya mama yake ataikupa, Nafasi ya mume atakupa, zote zitakuwa ni za kwako. Bimaana kwenye moyo wake wewe utakuwa na nafasi mbili, kwa kuwa mama wanamwathiri mtoto wao sana. Mama yani akiolewa ana sehemu amemweka mume, lakini kuna sehemu amemweka mama yake pia, na hii inapunguza kiasi fulani kwa yale mapenzi ya mume. Kwa hivyo ukitaka yani ummiliki na yeye akuweke kwenye moyo wako sana, ukimpata huyu binti ambaye hana mama kisha wewe ukamuoa, basi kwenye moyo wake wewe anakuweka nafasi mbili. Wewe ndio unakuwa nafasi ya mume na wewe unakuwa pia nafasi ya mama. Lakini haikusemekana kwamba ni makosa, la, ni katika yale mapendekezo wanapendekeza mafukaha katika kuonesha nani umweke mwanzo katika kumchumbia, awe na shwa ya kwanza, kutokana na hizo faida ambazo umezisikia. Akiwa mwanamke mwenye atakuwa hana mama kimapenzi sana, atakupenda sana zaidi ya ule mwenye yuko na mama, atagawa mapenzi yake kwa mama na kwa mume. Hivyo ndivyo wameeleza katika nafasi ambazo za kumtafuta mchumba, awe mwanadini, awe mwenye tabia nzuri, awe mwenye maadili, au mwenye kutosheka na kukinaika kile ambacho anachopewa. Kama atakuwa hatosheki ni mtihani. Alafu pia awe ni mwenye uzazi ambao unamuona kwamba ana kizazi kupitia kwa mama zake kwenye ameolewa, kupitia dada zake kwenye waliolewa, wamejifungua, wamepata watoto. Kwa hivyo ni ishara ya kumpelekea kijana mchumbiaji akaona kwamba huyu ana uzazi, na awe mali yake si kubwa zaidi kuliko mali yako, umaarufu wake mjini si mkubwa kama zaidi yako. Hivi ni vitu ambavyo vinakuja kupendezesha uchumba wako kwake. Lakini msingi wa kwanza ni dini na tabia nzuri. Akiwa na dini na akiwa na tabia nzuri, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia akawa ni tayyibatul asl, kule kwenye ametokea wazazi wake asili yake ni nzuri, bi maana ni wazazi wenye sheria, wanajua sheria, wanajua kanuni. Akienda tu amejipeleka bila kuwa kuna ruhusa mume ametoa, wanamrudisha kwa mume. Hao ndio wazazi, sio wale ambao wanakuja mtoto wao hata haulizi mama, mbona umekuja, kuna nini? Ah, karibu mwanangu, wala haulizi naye umekuja unipewa ruhusa na mume. Wazazi kama hawa ndio wazazi. Lakini yule ambaye anamuona mwanaye ameingia, anakaa mpaka saa 12 hajamuuliza, wewe mbona umekuja, umepewa masaa mangapi? Huyu mzazi anajikalia kimya. Kuna mushkila. Kesho pakitokea tatizo ndogo tu, wewe ndio utaonekana unahangaika kwa sababu unakosa mtu wa kukusaidia upande wa pili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa na uchamungu katika roho zetu, na atuzawadie Mwenyezi Mungu kwa uchamungu wetu wake wema, na wanawake pia kwa uchamungu wao Mwenyezi Mungu awazawadie waume wema. Naam. Hayo tumeyataja ni kwa kifupi, insha Allah tutakuja kuyapambanua kila kimoja kama tumekitaja pale, na mafunzo na faida zake katika kwenye maisha ya ndoa baada ya kuoa. Kama umemwoa mwanamke kwa ajili ya mali, athari zake hizi hizi hizi. Umemwoa mwanamke kwa ajili ya kishika na familia yake, athari zake uzisubiri zitakujia ni hizi. Tutakuja kubainisha inshallah kila mmoja kwenye wakati wake.